Haji Sunday Manara, huyu aliyewahi kuwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, hivi leo ni afisa mhamasishaji wa klabu ya Simba, kwa klabu ya Yanga. Hapa anazungumzia juu ya udhaifu ama anazungumzia juu ya makosa makubwa yanayofanywa na idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba. Moja kati ya makosa ambayo anayofanya ni kuto kuwapa mileage ama kuto kuwapa kipaumbele ama kuto kuwapa nafasi ya kuwatangaza wachezaji wao ambao wanaitumikia klabu hiyo kwa nguvu, jasho na damu. Na Haji Sunday Manara amezungumza kwamba idara ya habari ya timu yoyote duniani inatakiwa iwe na nafasi kubwa ya kuwatangaza vizuri au ya kutangaza vizuri majina ya wachezaji ambao wanaitumikia klabu hiyo, na hii ni moja kati ya kitu ambacho pengine kinaweza kikamfanya mchezaji kujikuta ni moja ya watu ambao wanakuwa recognized na pengine kuendelea kufanya kazi kwa juhudi akiamini ya kwamba klabu inamthamini. Na of course hakuna mtu, yeye amezungumza ya kwamba hakuna mtu ambaye hataki kusikika duniani, hakuna mtu ambaye hataki kuzungumziwa kwa mazuri duniani. Hivyo basi content creators ama wale wanaotengeneza maudhui katika klabu ya Simba wanakuwa wanafanya makosa, na hii tu ni mara baada ya kutokuwa na consistency ama mwendelezo wa kuyazungumza majina yao katika muktadha chanya kwa namna moja ama nyingine, kama ambavyo wanafanya Young Africans kwa mifumo au ubunifu ambao wanakuwa wameuanzisha ama wameuanzisha. Utasikia Pacome Day, labda Baka Day, Diarra Day, labda Aziz Ki Day, Aki Day. Hizo ni baadhi ya techniques ya creativities ambazo zinafanyika ili tu pengine kuweza kumtangaza mchezaji kitaifa na kimataifa na pengine duniani kwa ujumla. Sasa kwa upande wa Simba iko ni kitu ambacho kimemisi. Sasa kama ni kitu kidogo kama hicho kilikuwa kina misi, basi kuna uwezekano mkubwa pia wa vitu vikubwa vilikuwa vina misi na mchezaji kujikuta kwamba hana thamani na pengine hathaminiki ndani ya klabu husika. Hivyo wakati wowote na saa yoyote anaweza kudeliver ama anaweza kukupatia kitu ambacho wewe mwenyewe au kukutegemea kukipata, licha kwamba wanapokea mshahara mkubwa, licha kwamba of course mashabiki wanawashangilia, lakini taarifa zao zinatakiwa zifike mbali zaidi kupitia maafisa ambao wanafanya kazi ndani ya vilabu hivyo. Na hapa akamtolea mfano kiongozi mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, Salimu Abdalla, huyu Try Again, alitolea mfano kwa kusema huyu ni mmoja kati ya viongozi wa Simba ambao akiulizwa maswali ama akiulizwa maswali kuhusu wachezaji wa Simba huwa hana lolote ambalo anaweza kucomment. Zaidi zaidi utakuta ametoa maneno ya hasira, ametoa maneno ya kupaniki. Ni moja kati ya watu ambao hawana mazungumzo mazuri na wachezaji, hana maelewano mazuri na wachezaji, na hiki ni kitu ambacho pengine kinaweza kikawa kina deteriorate ama kina overcome ile spirit ya wachezaji wa Simba kufight kwa ajili ya beji ya klabu yao, na ni kitu ambacho anawashauri pia wabadilike katika hilo. Mchezaji wa mpira ni mchezaji ambaye anataka kufika mbali, anataka kufahamika, anataka kutangazika duniani kote na hivi.